Mwendo wa saa 10 asubuhi kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Lori hili lililokuwa linasafirisha chuma kutoka Mombasa kuelekea Kisumu liligongana ana kwa ana na trela pamoja na basi lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara. Dereva wa lori moja aina ya Kanta anasema alikuwa anajaribu kuhepa basi hilo lililokuwa kando ya barabara ndiposa akakutana na lori lililokuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi.
Nilikuwa natoka Mombasa kufika Voi, bamsi ya kwanza, bamsi ya pili, iko basi ingine ilikuwa hapo kando ya barabara na abiria ilikuwa crackdown kidogo. Sasa vile nilikuwa huko sasa overtake hiyo basi, dakika kidogo trailer inatoka juu, niko lose control, nime overtake side yangu. Sasa bidi nimesimama, naona kama jamaa nitaona mimi, jamaa ajali alikuja aligonga na head of head.
Kinara wa polisi wa trafiki Taita Taveta anaeleza kilichosababisha ajali hiyo. Anasema msongamano wa magari ulishuhudiwa kwa masaa machache kabla ya maafisa wa trafiki kudhibiti msongamano huo.
Michael Singa, County Traffic Enforcement Officer, Taita Taveta. Tumekuwa na ajali kwa hii barabara yetu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi mwendo wa saa 12. Iko lori moja ambayo ilikuwa imebeba mbao, ilikuwa imetoka side za Nairobi, na iko lori ingine ambayo ilikuwa imebeba chuma, ilikuwa imetoka pande ya Mombasa. So kufika hii area ya Kasarani, ikawa hiyo lori ya imebeba mbao ilikuwa inajaribu kuovertake gari ingine ambayo ilikuwa mbele yake, reckless overtaking. So wakati ilikuwa ina overtake, ikakutana na lori ambayo ilikuwa imebeba chuma, ikagongana head on collision. Alafu iko basi ingine ilikuwa kando ya barabara ambayo ilikuwa imepata breakdown mwendo wa saa 7 usiku. So hiyo gari ambayo ilikuwa imepata breakdown mwendo wa saa 7 usiku, iko abiria ambao walikuwa wametoka na kukaa hapo nje tu. So hiyo lori ambayo limebeba chuma wakati imegongwa ika slide ikaenda ikagonga hiyo bus side ya driver, na ikagonga mama mwingine mmoja ambaye alikuwa amekaa chini hapo mbele karibu na basi. So in the process huyo mama na abiria wengine wanne wamepata serious injuries, na unfortunately huyo mama ambaye alikuwa hapo nje ametuacha while getting treatment at Moi Teaching and Referral Hospital. So due to the nature of this road, which is very busy, tume divert lori zipite ile pande ya Caltex na zile magari zingine zipite pande ya Kasarani, ndio tujaribu kuclear barabara, but now we have managed to divert the traffic and the flow is good now. Thank you very much. I want to the public that should drive their vehicles with a lot of carefulness. Na hii area ambayo tuko saa hii ni mahali ambapo barabara si mzuri sana, so watu waendeshe magari kwa uangalifu, na barabara saa hii kunanyesha, ni telezi, kwa hivyo waende polepole ndio wafike mahali wanaenda kwa utaratibu. Thank you very much.
Abiria walioumia wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi Voi, ilhali dereva wa lori mmoja ametibiwa na kuruhusiwa kutoka, huku mwili wa abiria mmoja ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Moi Voi.
Kwa mama mwingine alikuwa kando, mama watatu abiria hiyo gari na mama watoto wawili, nimeingia mpaka ndani ya gari. Baadaye alitoa hiyo watoto wa mama na watoto mpeleka OC. Mimi pia nimeenda OC, sasa nimerudi hivyo. Sasa accident ilikuwa serious accident.
So ilikuwa imebeba nini gari yenu na ilikuwa na barabara gani?
Gari yangu ilikuwa imebeba metal chuma kwa kutoka Mombasa, barabara ya Voi Main, Mombasa to Nairobi highway.